Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Kwa jina naitwa Madina Rashidi. Kuna kakaangu alikuwa ni mgonjwa, ni kichaa miaka 6. Ndio huyo hapa nimemleta leo, lakini akaombewa na mtumishi, alikuwa hawezi kuongea vizuri. Sasa hivi anaongea vizuri.
Wow. Ehe. Uko wapi?
Kwa Dodoma.
Kondoa mkoa wa Dodoma.
Ndio.
Na umefika hapa lini?
Kwangu amefika jana, tukawasiliana na mtumishi hapa akaniambia nimlete. Mara hapa nilimpigia mtumishi, nikamweleza, akaniambia una nguo yake, nikamwambia hapana. Akaniambia yuko wapi? Nikamwambia Kondoa mkoa wa Dodoma, ila naweza nikaenda nikamchukua. Akasema sawa mlete. Sasa ndo amekuja na mke wake. Niko na mama na mke wake na mimi na kakaangu.
Ehe, haya tuambie sasa. Umesema kwa hawezi kuongea, aongee sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Mimi naitwa Haruna Rashidi.
Jamani, ongeza makofi.
Kwa hiyo nashukuru Bwana Yesu asifiwe. Hapa kweli nimeombewa na wamenikaribisha kwa vizuri na washukuruni Mungu. Kwa hiyo naona amani kabisa, mwili wangu hakuna shida, ile kifafa ambayo nilikuwa naanguka sasa hivi naona hamna.
Sasa unasikia vizuri?
Sasa hivi najisikia vizuri. Ndugu mchungaji, sasa hivi nasikiliza vizuri, afya yangu inakuwa ni safi.
Jamani, Yesu ni mwema. Moja, mbili, tatu. Haleluya.
Mwenyezi Mungu awabariki na waendeleze kabisa hii jahazi iendelee kabisa, Mungu aisaidie kabisa.
Aliyekuwa kichaa leo anatamka baraka. Haya. Sasa ndugu wengine wako wapi? Mke wake yuko wapi?
Yuko hapa.
Wewe mke wake?
Karibu, karibu, karibu kabisa.
Ehe. Tuambie mke wake, unajisikiaje saa hii?
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Amen.
Unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia amani.
Unaona furaha mume wako amerudi?
Ndiyo, nimefurahi sana na washukuru sana.
Amekaa kwenye hiyo hali kwa muda gani?
Sasa hivi ana miaka 6 ndio alivyoanza hii hali. Kwa hiyo jana tukakaja hapa, ndio leo tukaja huku. Tulipofika hapa alikuwa anashindwa hata kuongea, ndio akaombewa, ndio akaanza kuongea. Amina.
Mlikuwa mnamfunga kamba kwa nini?
Alikuwa amekuwa kichaa, anakimbia, anapiga watu, tukawa tumemhangaikia, tukashindwa, tukawa tunamfunga.
Jamani, sasa aliyekuwa anapiga watu leo anaweza tamka maneno ya baraka.
Na kweli nawashukuru jamani.
Haleluya. Wacha tumbariki, tumpake mafuta. Kwa hiyo mnataka kuliondoa leo?
Bado tupo.
Hii ni ya nini?
Anaishi tu kwa dawa.
Hii ni ya Mirembe.
Ndio.
Cheti cha ukichaa.
Ndio.
Unaona? Haruna Hans namba hiyo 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 hiyo. Bwana. Unaona hii?
Maanake ni hospitali imethibitisha na leo anaweza kujitambua. Hizi ndio madawa.
Ndo anaishi kwa kutumia madawa, bila hivyo ndo anatimka, tunafanya kumfunga tu.
Anameza dawa ngapi ngapi kwa siku?
Anameza tatu, hiyo viwili ndogo na hiyo moja.
Sawa.
Ndio.
Kuanzia leo anakombolewa.
Ndio.
Sawa. Na baada ya wiki moja mtaenda Mirembe mkampime tena wathibitishe kwamba kichwa imerudi sawa. Yaani amemfunga kamba mpaka mikono imechubuka. Sio makovu.
Kwa sababu alikuwa anapiga watu, ndio watu wakaamua wakawa wanamfunga mpaka mikono akachubuka hivi.